Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-sala rukn min arkani al-islam, wassalatu wassalamu ala nabiyina al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Naam, wapendwa watazamaji wa Al-Istiqama TV, sifa zote njema na shukurani ni zake yeye Allahu jalla jalalu, ambaye yeye Allah mtukufu amejalia sala kuwa ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Yaani kajalia sala ni katika yale ambayo yanayojenga Uislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa nasaha, anasema likulli shay'in umud, kila kitu kina nguzo. Wa umudu dini as-sala, na nguzo ya dini yetu ya Uislamu ni sala. Wa umudu sala al-khushu', na nguzo ya sala ni unyenyekevu katika sala. Ndugu yangu katika imani, as-sala haya wala haya liman la yusalli, sala ni uhai na hana uhai yule ambaye hasali. Hivyo basi ndugu yangu katika imani, kwa yeyote yule ambaye hajavaa vazi la uchamungu, hajavaa vazi hili adhim kabisa la swala, atambue ya kuwa hana uhai, kwa sababu hajatimiza ule uhai. Na tutambue ya kuwa swala ikikamilika, yote katika mema yamekamilika. Na tukumbuke ya kuwa jambo la mwanzo kabisa ambalo tukalohesabiwa siku ya hesabu basi ni swala. Naam, ndugu yangu katika imani, namwomba Allahu jalla jalalu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, kwani yeye ametupa ahadi, niombeni na mimi nitakujibuni. Atujalie sote tuwe ni wenye kuzisimamisha swala na wala sio wale ambao wenye kupuuza swala, ili tupate kufaulu katika rehma zake Allahu jalla jalalu. Hivyo namwomba Allahu jalla jalalu pia kwa mara nyingine anijalie mimi kijana na vijana wenzangu wote duniani tuwe madhubuti kabisa kwenye kusimamisha swala, kwa sababu sisi vijana ndiyo tuna dhima kubwa kabisa ya kuendeleza dini yetu. Ndugu yangu mtazamaji, sema amin. Sijakusikia, sema amin. Naam, namwomba Allahu jalla jalalu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikiliza yalokuwa mazuri kabisa kisha na kuyafanyia kazi, ili tuwe miongoni mwa wale ambao wamefaulu katika rehma zake Rahman, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Al-Istiqama TV, sema amin, sema amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.